Simba la Masimba.
Uwezo haujui
Hatari.
sana, niambie.
Kupoa ndugu yangu.
Fresh.
Mungu anasaidia.
Ya Mungu anasaidia.
Vijana wakachukua kofia wakapita nayo. Story ni nyingi sana. Wewe pia ni moja kati ya mtu ambaye umepita nayo kwa staili yako, lakini pia wengine wanazungumza wanaoyazungumza. Kwanza ile story wewe ulivyoiona kwa mara ya kwanza, unaona kabisa da blood damu yako amefanyiwa kile alichokifanyiwa, ulichukuliaje?
Nichukulia ni kawaida tu sababu unajua pacha yangu ni mtu mkubwa, Mondi mtu mkubwa, msanii mkubwa. Kwa hiyo akiwa anashuka sehemu yote, akiwa anaelekea popote pale, kwa hiyo hicho kitu lazima kitokee tu. Kawaida, si mashabiki hao. Yeah.
Wanasema mtu unaanzaje sasa kufuata kofia uliochukuliwa na shabiki huku unasema umepoteza bilioni 4?
Kofia, unajua ile kofia ni kitu ambacho alikuwa amekipangilia. Ya kwamba hii kofia labda nitaenda kushuti labda mkoa fulani, naenda kupiga show. Kwa hiyo kofia lazima niitumie kupitia nguo nyingi. Kwa ndo maana alilazimisha kofia irudi. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Cox dawa yao, inawezekana pia ukawa unamfahamu. Anasema bwana Pachako mchawi sana, ile kofia itakuwa na uchawi ile, sio kawaida.
Hamna kofia kawaida tu ile. Hamna uchawi wala nini, ni kitu ambacho kwanza anapenda kuvaa kofia ambazo brandi. So unajua kofia ile ni brandi. Sio kila mtu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Anataka kofia yake irudi. Mbona aligawa tena kofia zingine kagawia watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona ni cha kawaida, lakini hiyo kofia alikubali tu basi sababu atashutia nyimbo nyingi yani. Yeah.
Sawa. Pacha ni mtu ambaye kwa ghafla mtu akikutana naye anamuona kabisa Mondi huyu hapa. Yaani sio tu kwamba una chembe chembe za kufanana na mshikaji. Ni asilimia kama 90 hivi, yani ni Mondi kabisa mwenyewe unamuona. Ni muda mrefu sana tokea watu waanze kukuweka kwenye kukufananisha na Diamond. Watu wanatamani kuona pia pengine kitu kikitokea kati yako wewe na Diamond. Na ni muda mrefu watu hawajaona sura zenu kwa pamoja zikifanya pengine kitu. Kuna mazingira yoyote pengine watu hawafahamu tu, lakini ushakutana na Diamond, mmekaa mkafanya kitu.
Haijawahi kutokea ni kukutana na Mondi, sijawahi. Na ni kitu ambacho ni mimi mwenyewe tu sijaamua. Nikiamua kukutana na Mondi nitakutana naye. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu ambaye namkubali sana na Mondi ni mtu wa watu. Yeah. Ukijipanga eti bana mimi nataka nikakutana naye, unaweza kumkosa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu utakutana naye. Kwa sababu mimi ni shabiki yake, mimi ni pacha yake. Pili ni mimi ni mtu ambaye namkubali sana. Yeah, sababu ungeniambia eti leo Mondi ni mwizi, singekubali kufananishwa naye. Lakini naambia Mondi ni msanii mkubwa, anaimba, anafanya kazi yake, watu wanazikubali. Yeah, anafurahi kufananishwa na Mondi. Hivyo.
Na unaamini ipo muda utafika na utakutana naye.
Yeah, ipo siku itafika, muda hujafika, muda ukifika utafika. Si unajua hata nyimbo Mondi kaachia sasa hivi Komando, ile ngoma ilichukua muda mrefu, umeelewa? Jamaa alikuwa anasubiria muda mrefu afanye collab na Mondi, lakini ilisubiriwa mpaka leo ndo siku ikafika, muda ukafika, kitu ikaachiwa na ngoma na hiti sana sasa hivi Komando Komando, waambie sisi ndo kipenzi.
Hatari.
Yeah.
Kwa haraka haraka, for the first time ukikutana na Simba la Masimba, unachotamani ushare naye au kitokee kati yako wewe na yeye?
Yani Mondi nikikutana naye kwanza leo tu, ghafla tunakutana na ni mtu ambaye nitafurahi sana. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Siku nitakutana naye nitafurahi. Yeah, na kitu cha msingi sana nitamwambia nataka popote endapo Mondi, nataka niwe nyuma yake. Labda hata kwenye show, anaweza kuwa kabla Mondi hajapanda jukwani, natangulia mimi alafu anakuja Mondi, yani kwa unyama zaidi.
Tanguliza. Wadau watasema sasa nataka uchukue upambe wa watu uchawa.
Yeah, hicho kitu kikifanyika nitafurahi sana yani. Yeah.
Ana show na nini uanze kupanda kwenye stage wewe.
Napanda mimi watu, Chibu Chibu, kumbe ni pacha yake. Baadaye Chibu anatokea, inakuwa unyama zaidi.
Maana hii ni matamanio yako pia kuwepo kwenye stage ya Wasafi Festival.
Yeah, natamani sana siku moja itokee.
Wasafi Festival.
Yeah.
Naamini kupitia Carrymastory TV ndugu zetu wa Wasafi pia wataiona hii kupita kutoka kwa Pacha.
Yeah.
Ni muda mrefu bana tokeo uanze kufananishwa na Diamond na nini, na ni vitu vingi vimetokea sana kwenye maisha yako tokeo ulipoanza kupata huo umaarufu wa kufananishwa na Diamond. Imekupa kitu gani ambacho kwako ni kama faida mbali na umaarufu?
Faida zipo na changamoto zipo. Lakini faida naweza kuambia namshukuru Mungu sababu nimejulikana na baadhi ya watu. Watu wengi wananikubali, kuna baadhi ya michongo kidogo kidogo napataga, tumadili, tumatangazo nini.
Hivyo yani hata kazini kwangu kule kuna baadhi ya wateja wananikubali tu kupitia kufananishwa na Mondi. Yani hivyo. Ndio faida nayopata, namshukuru Mungu.
Kutoke kwa Pacha tuwe sasa na Mondi Bin Laden mwenyewe, Chibu D, Chibu Denga. Mdogo wako bwana Harmonize anasema kunyang'anywa kofia ni kutopendwa. Yaani watu wakikupenda hawawezi kukuvua kofia yako. Ukiwa kipenzi cha watu huwezi kuvuliwa kofia. Hii kwako iko vipi ukisikia kauli kama hiyo kutoka kwa mdogo wako Harmonize?
Yani hayo nitaona ni maneno tu. Mtu akijisikia kuongea chochote anaweza kuongea. Sababu huwezi kumzuia mshabiki au mtu kuongea kitu, anaongea anachokitaka. Lakini kitu ambacho nitamwambia Harmonize, yani Diamond Platnumz, Chibu D, Simba la Masimba Dangote. Yani huyo jamaa ni maarufu kwanza, ni mtu anapendwa na watu. Umeelewa? Tukiangalia Afrika Mashariki, Mondi ni namba moja, mtu ambaye anakubalika na anapendwa, anakubalika na watu zaidi. Yeah, ni Mondi. Kwa hiyo kitu ni cha kawaida. Yeah.
Ni kawaida kwa mashabiki kupita na
Mbona kuna vitu vingi anachukuliwaga Mondi, mara cheni, mara saa, mara yani vitu vingine waga hata haviongei, lakini vitu ambavyo vinapatikana. Kwa hiyo kama mtu akiongelea kofia, ni kofia ambayo alikuwa labda mipango yake, kofia nitashutia kitu fulani. Hivyo yani hamna kitu kigeni hapo yani.
mtu anaweza akajiuliza kwamba ndio unafanana na Diamond, ndio wewe ni Pacha Mondi. Sababu ya kuwa na security na kuwa na bodyguards kwenye movement zako ni nini?
Hizi namshukuru Mungu sababu ukiangalia uwezo wangu mi bado mdogo. Sina maisha kama ya Mondi, lakini ni mtu ambaye nikiangalia kazi zake, vitu anavyovifanya, na mimi natamani niwe kama yeye. Sio, umenielewa? Natamani niwe kama yeye. Ndio maana waga napambana, Mondi akifanya kitu, nitafanya kwa uwezo wangu, lakini kitu kiende kama kile. Mfano hapa siku zinazokuja mtamuona na mimi Zuchu wangu ambaye atakuwa kama Zuchu yule.
Surprise hiyo mzee unatupa.
Yeah.
Soon tunamtambulisha Zuchu ambaye Zuchu sasa
Zuchu wangu mtamuona, kwa hiyo ndo nitakuwa natengeneza naye content, maana sasa hivi sinamshukuru Mungu, nafanya fanya comedy zangu zile hivyo.
yeah, naziona sana zinaenda pia, hongera.
Yeah, namshukuru Mungu. Yeah.
Kuna mtu ambaye chako bwana ana vitu vingi ambavyo amevifanya vizuri na pia ni binadamu pengine ana vibaya pia.
Pacha.
Kwenye swala la nyimbo ndo tusizungumze kabisa, ana maelfu ya hit song. Lakini ukikaa Pacha ukiangalia kabisa kuna muda akili inakuja kabisa kwamba hii ngoma hii ndo ngoma bora ya kwako ya muda wote kutoka kwa Diamond Platnumz, hata mbili.
Yaani kufanyaje? Sijakuelewa swali lako.
Nyimbo ambayo ndo nyimbo bora ya wakati wote ya Diamond Platnumz ya kwako.
Unajua nyimbo kali ambayo naijua ni nzuri. Shukuru. Shukuru nyimbo kali sana. Tiki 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 ting. Unajua ile kali sana.
Hata unaweza ukarudia kutupa hii kidogo.
Shu hiyo kali mwanangu. Tiki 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 ting. Sio ile ting ting. Wewe zombi.
Hauji.
Yeah.
Pacha Mondi.
Muda umeisha. Muda umeisha. Muda umeisha.
Poa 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 poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.